Ernest Bujiku, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela. Nikushukuru mwandishi kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumzia kazi ambazo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kuzifanya, hususan utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, maana yeye pekee ndiye kiongozi na ndiyo mwenye dira ya maendeleo katika utekelezaji wa ilani yetu hii ya 2025. Tunampongeza sana sisi chama kwa sababu tuna mengi ambayo ameyafanya ambayo yanatupa ujasiri kutoka nje na kuambia wananchi kile ambacho serikali yetu imefanya kulingana na yale ambayo tuliahidi katika uchaguzi wetu wa 2020. Sasa spidi tuliyokuwa nayo na Rais Magufuli, tulikuwa kwenye cycling, gurudumu linakimbia, miradi mingi inatekelezwa kimaajabu, maana ni kitu ambacho hakijawahi kutokea toka uhuru. Miradi iliyokuwa inatekelezwa, barabara la Busisi, ujenzi wa njia ya reli, bwawa, utengenezaji wa meli, mambo mengi, miradi ambayo inaendelea kila wilaya katika sekta za elimu, afya. Wananchi wa Tanzania ni mashahidi. Ilikuwa ni kasi kubwa ambayo haijawahi kutokea toka uhuru. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais Samia kwamba ile kasi automatically iliyokuwepo na yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa mmojawapo aliyekuwa na push gurudumu hilo kwa kasi kubwa, hatuna mashaka kwamba amefanya vizuri kuliko namna ambavyo watu walitegemea, kwa sababu miradi ambayo yote ilikuwa kwenye mipango haikusimama, imeendelea, lakini bado ameanzisha miradi yake mingine mingi. Sasa hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo sisi tunampongeza Rais Samia kwa namna ambavyo hakuliacha lile gurudumu lisimame, bali ameendelea kuipush ile cycle iliyokuwepo iendelee. Na tunampongeza sana. Kwa hiyo tunaona miradi mingi ametekeleza. Sisi kama wilaya yetu, wilaya Ilemela, miaka mitatu hii, utekelezaji huu wa miaka mitatu sasa tunayo, tumepokea zaidi ya bilioni 70 katika miradi ya maendeleo katika wilaya. Sasa hayo ni mafanikio makubwa sana, mbali na itikadi zao za vyama, lakini anawaona ni Watanzania wana haki ya kuifurahia haki, amani ya Watanzania tulionayo. Kwa hiyo kuanzishwa kwa hizo R4 ulikuwa ni kujidhihirisha kwake kama kiongozi kwamba yale ambayo anaweza kuyasimamia katika uongozi wake ni haya, na hayo mambo yote ni mazuri kwa sababu yanakupa nafasi, tukiongelea habari ya maridhiano, kwamba kila jambo anaamini linawezekana. Lakini mama alipokuja akaona kwamba hebu niruhusu, akajionyesha kwamba ni mama, kwamba anaweza. Na nikwambie, wanasaikolojia wengi wanasema wanawake wanaweza kuconcentrate na mambo mengi sana kuliko wanaume. Mwanamke anaweza kupika hapa, lakini huku ananyonyesha na asisahau kama anapika na asiunguze. Sasa nafikiri Rais Samia alikuwa akijionyesha namna ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kuyapeleka mambo. Tunampongeza sana kwanza kwa kazi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya toka apokee kijiti hiki, lakini tunaendelea kumwamini, tunamhakikishia sisi kama chama tutasimama. Hatuna jambo lingine, kama nilivyosema, mkataba wetu na wananchi ni kazi, ni maendeleo yao, na wananchi hawa maendeleo wameyaona. Kwa hiyo tunatoka kwenda kufanya siasa tukiwa na uwezo mkubwa ambao wametujengea kwa ajili ya kuweza kueleza wananchi kile ambacho serikali imefanya. Tunamwamini na tunamhakikishia tutaendelea kumuunga mkono kama chama, lakini tutaendelea kuzisema zile kazi nzuri amezifanya kwa wananchi na anaendelea kuzifanya kwa wananchi.